Jambo na karibu tena tuweze kuendelea na mada ya siku ya leo hii ikiwa ni Sema na Citizen, na mada ya siku ya leo ikiwa ni mambo ya masuala ya huduma ya afya kwa wote, kwani huduma ni jambo ambalo imeweza kugatuliwa, lakini tunatarajia kwamba mpango unapokuzinduliwa serikali za ugatuzi basi zitakuwa zinacheza labda ile kiwango ni kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa ni mpango wa kufanikiwa. Na hapa ninaye yule katibu wa muungano wa wauguzi hapa kaunti ya Meru. Karibu katika Sema na Citizen. Tunapozungumzia masuala ya afya kwa wote, labda ni masuala gani ambayo unahisi kwamba yanahitaji labda kuangaziwa kwa zaidi tunapozindua hii mpango?
Asante sana Bwana Gregory. Kwa jina naitwa Bayene Moses, ni mimi mwandishi mkuu wa chama ya Kenya Union of Clinical Officers katika hii kaunti. Wacha niseme ya kwamba ni shukrani za dhati kwa serikali yetu kuu kwa kuonelea kwamba ni heri wakuwe na hii mpango wa strategy to be able to achieve health cover which entails all the services at all levels. There are different health cover want to achieve the accessibility, ambapo tunapata kila mtu anapata mahali alipo. There's the pata mwananchi anastahili kupata ile huduma kwa bei nafuu ama anaweza kufikia. And there's also the quality of the service that is supposed to be offered in every levels. Ile quality inalingana na the structures and then the skills of the staff that are there. Kwa maoni yangu ni serikali inastahili kuangalia the optimal skill that the staff are having. Hakuna wale wa kuna sub counties unapata kama hapa Meru unapata hakuna ule daktari wa watoto, na kwa hivyo serikali inastahili kuangalia kwamba zile skills ambao wafanyikazi ama wahudumu wa afya wako nazo zimeweza kuongezeka. Na changamoto nyingi, tusipate hii universal health coverage. Human resource ama wafanyikazi ama wahudumu wa afya wanastahili kuwa wanatosha ndio uweze kuhudumia yule mteja yoyote anaweza kufika pale hospitalini. Na tunaweza kuona ya kwamba kaunti zina changamoto kubwa sana kuweza kupata ajira ya wafanyikazi wa afya. Ama dispensaries 67 of them ziko na nasi mmoja na ambaye anafanya kazi zote ambazo zinastahili kufanyika pale, kama ni kudunga watoto, kupeana dawa, wakati mtu anafika pale, ama kuna any emergency ambayo inastahili kufanyika. Na unaona ya kwamba huyu mfanyikazi ana nafasi yote ya kuenda kupata ama kukaa kidogo aweze kupata nafuu ama aweze kupumzika, ana ile nafasi ya kupumzika. Na unapata ya kwamba hata yeye mwenyewe anakuwa mgonjwa kwa sababu atakuwa na ile fatigue kiakili, anashindwa kufanya kazi vizuri. Na tena pia unapata kuna changamoto ambazo zinatokana na kukataa kupandishwa ngazi na serikali. Kitu ingine ambayo changamoto tumeweza kupata katika hii system ni ya kwamba unapata zile vifaa tunastahili kutumia hazitoshi, na wakati mwingine unapata kama KEMSA iko na vifaa ambavyo saa ingine zinakuja kwa bei kubwa sana. Kwa hivyo unapata ile allocation ya serikali haitoshi kuweza kununua dawa za kutosha. So jambo ingine ambayo serikali inastahili kuangalia kwa makini ni what we call health financing. Health financing, it is what entails ability and accessibility of our other issues that are required. So, we have out of pocket, which is being used at the public facilities. Public facilities are not able to insurance scheme.
Mtazamaji, mwenzetu Gregory kidogo anatatizika na masuala ya mawasiliano hapo akizungumza na katibu ambaye anasimamia chama cha wauguzi katika kaunti hiyo ya Meru. Laini ikiwa sawa tutarejea kwake, lakini kwa sasa tuelekee kaunti ya Nakuru, tuungane naye mwanahabari wetu Evans Asiba.
Hii haifanyi, hii haifanyi, haifanyi.
Evans Asiba anaonekana kidogo anatatizika kupata mawasiliano yetu ya moja kwa moja. Sijui kama sasa anaweza kunisikia. Evans Asiba.
Shukran sana kutoka Meru tulipo ni katika kaunti ya Nakuru, ambapo wakazi wa Nakuru nao watakuwa wenye kuchangia kujua pengine kuhusiana na swala hili la leo, mada ya leo ikiwa ni matibabu kwa wote katika taifa hili. Ilikuwa tu ni niseme tu kwamba ni mchakato ambao serikali kuu imekuwa mbioni kuhakikisha kwamba kila Mkenya hana sababu ya kutopata matibabu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wakazi wa Nakuru nao watuambie pengine iwapo kaunti zetu za Nakuru na kwingineko pengine wana uwezo ule wa kuhakikisha kwamba Wakenya wamepokea matibabu. Tumeona changamoto zipo katika kaunti ya Nakuru, kumekuwa na swala la mgomo kwa madaktari na vile vile pia wahudumu wa afya wengine tofauti tofauti. Lakini moja kwa moja hacha nizungumze nao, pengine watuambie wao kaa wenyeji, wao kaa wapigaji kura, wanafikiria pengine kaa taifa tuna nafasi ile ya Wakenya kupata matibabu ya kwa wote. Lakini moja kwa moja tu Bwana Thuo, pengine tukianza tu kwa kujitambulisha, wewe tuambie pengine wewe kaa Mkenya unafikiria kaa taifa tuko na nafasi ile nzuri ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameweza kupata matibabu yafaao kwa wakati ufaao, pengine pasipokuwa na vizingiti yoyote au changamoto zote?
Okay, kwanza majina ninaitwa Joseph Thuo na nataka kusema kwamba kuna changamoto katika hali ya matibabu katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu hakika wakati ambapo ilikuwa devolved tumekuwa tukiona migomo katika counties na hii inaonyeshana kwamba kuna wamekosa uwezo wa kuweza kukimu ile mambo ya matibabu. Kwa hivyo tungeuliza kwamba kama imekuwa devolved hivi na serikali kuu inataka kuwe na matibabu kwa wote, ningeliomba kwamba serikali iweze kuempower hizi counties. Kama hapa kwetu Nakuru kuna migomo, isipokuwa ni ile tu ijeleweka ni migomo ya nini, lakini kwa kukosa uwezo ule serikali kuu ingeweza kuempower hizi counties, kungelikuwa vizuri kuwe na matibabu kwa watu wote. Na ombi langu ni hili, kuna matibabu mengi yanafanywa kwa watu kwenda India, kwenda kukufia kule India. Serikali ina uwezo kuleta zile mashine ambazo ziko India ama kuweza kuimport madaktari ambao wako wamehitimu vizuri wawe hapa, kuliko kupeleka watu India na nchi zingine. Tuwe na madaktari wetu hapa ambao wanatibu Wakenya wetu hapa. Ingeliwezekana hivyo, hata kwa counties yote itakuwa matibabu kwa watu wote, lakini kwa sasa matibabu haifikii kila mtu. Hiyo tunasema kwamba hapo kwa serikali kuu imeweza kufail counties, matibabu haifiki kwa counties kwa watu wote, na ndio unaona madawa hakuna, madaktari hawalipwi, mashini ni zile tu tunaambiwa kwamba zimetengwa na miaka, na watu wanazidi kukufa kwa sababu ya kukosa matibabu.
Pengine sauti nyingine, wewe kama Mkenya ukisimamia tu hapo ulipo, hebu tuambie pengine unaona kaa Kenya tuna uwezo, tuna ile nafasi ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepata matibabu kwa wakati ufaao, pasipo kuzingatia pengine pesa ulizonazo, lakini leo maradhi au magonjwa ulionao wa kutibu pasipo kuzingatia pengine kuzumbukana kwa njia yote. Ni ndoto ambayo taifa ya Kenya, niseme tu kwamba serikali ya Kenya kwanza inahakikisha kwamba Wakenya wote wamepata matibabu. Wewe kama Mkenya unafikiria kaunti zina uwezo wa kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepata matibabu?
La hasha. Kwa kusema kweli ni vigumu kuwa kaunti zinaweza kusimamia afya kwa wote. Ukiangalia kumekuwa na migogoro ya mara kwa mara kati ya wale wauguzi na zile serikali za ugatuzi. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuona kwamba kuna uwiano ama kuna ile consensus between the national county government. Kwa hivyo hiyo inaathiri sana huduma kwa wananchi. Kwa kusema kweli tumeshuhudia kwamba kama kaunti kule Kirinyaga, hapa na Nakuru kuna ile ambayo tunaita go slow by the medics, kwa kuwa hawapati malipo kwa wakati ufaao, na shida kama zile zinaathiri huduma kwa mwananchi wa kawaida.
Hebu tupate sauti nyingine. Wewe kaa mwenyeji wa hapa Nakuru, pengine sauti yako ni ipi? Wewe pengine unafikiria tuna nafasi kaa counties kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepokea matibabu yafaao kwa wakati ufaao, pasipo pengine una pesa ngapi? Ni mradi tu au ni mpangilio ambao serikali kuu inahakikisha kwamba Wakenya wote wamepata matibabu pasipo kuangalia una shilingi ngapi za kusimamia matibabu yako? Unafikiria counties zina uwezo au vipi?
Hapana, kwa kusema ukweli kaunti hawana uwezo kabisa, sababu hata saa hii ukienda hospitali madaktari wanalia njaa, hakuna mshahara, wale watu wanafanya kazi, lakini kaunti hata kuwalipa mshahara inakuwa inawachelewesha sana. Alafu wagonjwa wenyewe pia wanalia hakuna madawa, sababu hata ukienda mahali kama medical uandikiwe dawa, ukienda pale kwa nini zao za dawa hakuna, mpaka wewe inabidi tuende tukanunue kule town. So ningesema serikali yenyewe iempower wao wenyewe waempower county, lakini county hawana uwezo.
Sauti ya mwisho pengine, mam tu ukiwa hapo ulipo, pengine unafikiria kaunti zina uwezo wa kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepata matibabu kwa wakati ufaao? Kuna mpango ambao serikali kuu inajaribu kuhakikisha kwamba kila Mkenya amepata matibabu kwa wakati ufaao pasipo kuangalia chochote, pengine mambo ya pesa na nini. Unafikiria matibabu kwa wote Kenya tuna uwezo?
Kenya hatuna uwezo. Nikisema kwa mfano kama jirani yangu jana aliitiwa mtoto kama amegongewa pale 58. Huyo mtoto tukamwokota tukampeleka pale PGH. Huyo mtoto alipewa tu pain killers. Tukarudi tukaambiwa tutafute 3500 za kumpigisha picha. Huyo mzee asubuhi ya leo ndio ameamkia kwenda kupeleka pesa huko PGH. Hajui kama mtoto yuko ama hayuko. Kwa hivyo ni watoto wengi wanakufia na watu wazima wanakufia pale PGH pale wakigojea pale emergency room sababu ya kuitishwa pesa. Serikali kuu inatakiwa kufanya jambo ili kuhakikisha kila Mkenya amepata huduma tosha.
Pengine unafikiria lipi lifanywe kuhakikisha kwamba mradi huu utakapozinduliwa miaka zaidi ya 50 Kenya ikiwa taifa huru, unafikiria lipi lifanywe kuhakikisha kwamba kila mtu amepokea matibabu yafaao kwa wakati ufaao?
Naona ni kama wapeleke hiyo mpango mpaka chini, ianzie chini ielekee juu, lakini pasipo hivyo hakuna kitu itafaulu. Irudishwe chini mpaka kutoka hata ward level.
Asante. Pengine tu Thuo, nikimalizia na wewe nizungumze tu na Thuo dakika moja kwa sekunde. Unafikiria ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba mradi huu ambao serikali inahakikisha kwa kila Mkenya ana nafasi ya kutibiwa pasipo kuangalia pengine una shilingi ngapi, unafikiria lipi lifanywe kuhakikisha kwamba matibabu haya, mradi huu umetimizwa kwa njia ifaayo?
Okay, kwanza nataka kusema kwamba tungeomba kitu ambacho vile mfano yenyewe ilikuwa ikifanywa ni enzi ya Moi. Ona, serikali ianze kuangalia matibabu. Ikishafika kuwe hii mambo ya NHIF. Hii NHIF iangaliwe kwamba kila Mkenya ameweza kutibiwa na kwa hii kadi, na serikali iweze kugharamia kwa wale ambao hawajiwezi, waiweze kuwa serikali yenyewe ndio inagharamia NHIF, kwa sababu ikifika ni mambo ya matibabu na kulipa, ukweli hakika ukiangalia hata pale unapata hata pengine 200, mtu hana uwezo wa hiyo 200. Kwa hivyo mambo kama tunataka ati kuwe na maendeleo katika nchi, ni must afya ya Mkenya iweze kuwekwa mbele. Kwa hivyo je, serikali ikikubali kwamba itaweza kugharamia haya matibabu kwa Mkenya wote vile ambavyo Moi alikuwa akifanya enzi ya Moi, na hii matibabu itaweza kufikia mtu wa chini. Lakini kwa saa hii hata ukienda hapa medical kuna watu wamerudi, kuna watu wamefungiwa kwa sababu ya kukosa either alilala pale akaweza kukosa matibabu. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto alisema kwamba ataweka mambo ya matibabu mbele, na kuweka mambo ya matibabu sio Mkenya aweze kujichangia ile shilingi yake ati anapata, serikali igharamie hii, na kwa uwezo huu kwa hizi dispensaries dogo dogo za hapa ziweze kuwekwa ziwe free kwa Mkenya wote, na hii itawezekana sio kwa county, ni kwa national government, kwa sababu county ni kama wanalemaza hii mambo.
Pengine tu kwako la mwisho kwa sekunde za kuhesabu, kumekuwa na changamoto za migomo na ukosefu wa dawa katika hospitali na zile zahanati zote katika taifa hili. Pengine ni lipi lifanywe kwa hili kuhakikisha kwamba pengine dawa zipo na vile vile pia migomo ya madaktari na wahudumu wa afya kwa jumla pengine imezungumziwa na kuhakikisha kwamba nafasi ya madaktari wamekuwa katika sehemu zao za kazi bila kugoma au kwa lolote?
Okay, kwanza nataka kusema kuzuia migomo ya madaktari, kwa sababu migomo ikishaingia kwa daktari ni maisha ya Mkenya inakuwa hatarini. Kwa hivyo ningeomba kwamba madaktari hata ikikuwa devolved mambo ya afya, wacha madaktari, national government ishughulikie mishahara ya madaktari, kwa sababu ikitegemea na counties, hapa ndipo mambo ya matibabu inafail kwa nchi hii. Kwa hivyo katika nchi yetu madaktari wetu na nchi hii na kupitia kwa kiongozi wetu Rais Ruto na deputy wake Gachagua, wacha wagharamie matibabu ya madaktari, sio kuwatuma kwa counties, kwa sababu tunajua counties kuna ile favorism. Kuna counties wanapewa pesa vizuri na kuna counties ambao pesa zao wanacheleweshwa, na hapa ndipo migomo inaingilia. Kwa hivyo wacha kuwe na usawa katika mambo ya Ugavi wa hizi pesa ambazo zinaingia za matibabu kwa kaunti zote, kwa sababu ikikosa usawa, hapo ndipo migomo yote, na kaunti wanakataa kuokota pesa katika revenue zao kulipa madaktari, wanasema ni national government. Kwa hivyo ondoeni kwa mambo ya madaktari kulipo ni counties, walipo ni national government, na hakutaonekana migomo tena. Asante sana.
Haya basi, mliosikia wote hawa wakiwa wakazi wa kaunti ya Nakuru wakizungumza nasi na kutuambia pengine kuhusiana na swala nzima la mseme kwamba wakitoa hisia mseto kuhusiana na swala nzima la pengine matibabu kwa wote katika taifa hili, ikiwa ndoto au mpango wa serikali kuu ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamepata matibabu kwa wakati ufaao, kwa njia ifaao. Ni swala tu ambalo tutakuwa tukifuatilia, tukisubiria kwamba pengine watakapokuwa wakizindua mradi huu kirasmi katika kaunti ya Kericho kuona ni lipi litakalokuwa linaendelea. Kutoka kaunti ya Nakuru, mie Evans Asiba na kurejesha kwako studio.
Asante Ivan Sasiba akiripoti kutoka kaunti ya Nakuru. Bado tukeli na wageni wangu, na swali ambalo nataka nifululize sasa hivi ni kuzungumzia swala la kuna kutekeleza, kuna kuwa na ari ya kutekeleza, halafu kuna kuwa na dosari saa nyingine, na mara nyingi tumezishuhudia katika kaunti ambazo mnawakilisha kwamba kuna wale ambao ni watepetevu, aidha wauguzi, madaktari ambao hawawajibiki hata katika shughuli zao. Tumepatana na taarifa za wauguzi kuwasababishia wagonjwa madhara zaidi, kina mama kupoteza watoto wao hospitalini. Kuna watoto ambao pia amezaliwa mtoto akiwa hai, lakini anakuja anapata madhara tofauti. Haya ni masuala ambayo mnahisi kwamba wakati tunatekeleza UHC yastahili kuondolewa kabisa, ili hata mgonjwa akiwa anawajibika, hasa kwa wale ambao lazima sasa hivi atoe mshahara wake kuwajibikia yeye kama binafsi na watoto wake na pia wagonjwa wengine, kwamba huduma zitatolewa vizuri. Tuzungumzie utepetevu ambao uko katika hospitali. Mheshimiwa Joel.
Asante sana. Kusema kweli kuna watu ambayo ni walaghai. Wafanyikazi walijikuta kwa hospitali lakini walaghai. Ishu ya kuiba madawa, kwa sababu kama kaunti sasa vile tunapatiana madawa, lazima na sisi pia tukue tuko makini sana, tuko macho ili tuangalie kama tulileta dawa kama hii wiki zimetumika vipi. Lazima tukue tunaweza kuwa tuko na uzoefu wa kwenda hospitalini kuangalia hizi dawa zililetwa zimetumika vipi, patients ambao walikuja hapa ni wangapi. Ndiposa hiyo issue ya kuuza madawa tumalizane nao. Ya pili, pia kuna issue ya wamama kujifungua na watoto wao kuuzwa. Ni biashara ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu. Pia vile vile lazima tukue tuko na jinsi ya kutembelea mahospitali na kuangalia, tuhakikishe wamama ambao wamejifungua hapa ama ambao wamekuja kupitia hapa walikuwa wangapi, watoto wao wametoka salama, wangapi waliaga dunia na kwa nini waliaga dunia. Kwa sababu imekuwa ni mambo ambayo sio mzuri sana kwamba mtu anakuja anapata watoto anajifungua, alafu baadaye mtoto wake anaambiwa amefariki. Na ukiangalia yule mtoto ambaye ameambiwa amefariki na yule alikuwa unaona kuna tashwishi. Kwa mfano, kuna jamaa moja mke wake alipata mapacha. Akaenda akaangalia akaona ni mapacha watoto wa kiume wawili. Baadaye akaambiwa watoto wote waliaga dunia, lakini sasa wamekuwa wa kike. So lazima tuwe na uzoefu wa kuangalia vitu kama hivi, na wale ambao wanapatikana wakiwa wanafanya makosa kama haya tunamalizana nao mara moja, kwa sababu tusipokuwa tuko na njia ya wale pia kupitia sheria nzuri, watakuwa wanaendelea kufanya hivi, na watu wetu ambao wanataka kusaidika sana hawataweza kusaidika.
Naam. Mheshimiwa Mark, jana tukizungumzia swala hili tulikuwa na daktari hapa ambaye ni naibu katibu mkuu wa shirika la KMPDU, na akatueleza kwamba inashangaza kwamba katika muda wa nafikiri miaka 7 serikali za kaunti zote kwa ujumla ama kupitia serikali ya kitaifa kumeajiriwa madaktari 1,000 tu. Ukiangalia idadi ya wananchi ambao wanahitaji huduma za hospitali, tukizungumzia Wakenya milioni 50 na kitu kwa sasa hivi, na kila mmoja kwa wakati mmoja anakwenda hospitalini kutafuta dawa. Zungumzia tatizo hili la kuajiri madaktari na kama tunaweza kupata suluhisho, kwa sababu ukweli useme kwamba kuna upungufu, na wakati serikali inapotaka kutekeleza UHC kama mradi mzuri, lazima kuwe na idadi toshelezi ya wale watakaotekeleza masuala haya. Pili, zungumzia pia kutokuwa kwa motisha kwa baadhi ya wauguzi au hata madaktari. Kitu gani kiwafanye kila asubuhi waingie hospitalini wakati anafahamu kwamba mimi namjali maslahi ya mgonjwa, lakini kuna mtu ambaye hajali maslahi yangu kwa sababu ya yale mazingira ya kufanyia kazi?
Okay. Asante Nimrod.
Kwanza ni hiyo ambapo umesema kuajiri idadi ya wauguzi ni ama madaktari imekuwa ni chache sana katika miaka 7.
Idadi naam, au madaktari,
Nitakurudisha tu nyuma katika ile kuwa na kuwepo na fedha za kuwalipa. Ziko haziko. So katika huu mradi wa Universal Health Coverage nimeona kuwa katika county zita benefit katika kiwango cha I think bilioni 18. Na natumai katika hiyo bilioni 18 kutakuwa na kiwango kiasi fulani ambacho kinaweza saidia wauguzi county kuajiri madaktari na wauguzi. Nimrod, ukiingia katika portal ya county ya Nairobi, I think ishafungwa kama mwezi uliopita, walikuwa wameadvertise vacancies ambapo kulikuwa na madaktari wanahitaji kama 300, wanahitaji dental experts, wanahitaji, ambapo ukiangalia hizi ni zile nafasi ambazo hazijaweza kuwa filled kutoka jadi, kutoka ile wakati wa municipali. Na ukiangalia kama saa hii tukisema, ndio nimekuambia hapo awali kuwa kwa mara ya kwanza kaunti ya Nairobi imeweza kuajiri wafanyikazi 2500 wale wanaitwa Green Army wa kufanya usafi. Hii ndio kwa mara ya kwanza kaunti ya Nairobi kuajiri, kurudi nyuma hadi wakati wa County Clerk Gakuo. That is, hiyo ndio wakati wa mwisho kaunti iliajiri, na unapata kuna wale wanaenda retirement, kuna wale wanaacha because ni wagonjwa, kuna wale wanaaga. Unapata hiyo wakati wote hawajaweza kuwa replaced katika hizi ofisi ama pia kuwa pale madaktari. Na pia sana sana kwa madaktari kuna wengi ambao waliondokea katika kaunti zetu in general wakienda kutafuta green pastures nchi za ng'ambo. Na I think sasa tukiweza kupata hii pesa kutoka katika ile mgao itakuwa kwa hiyo CHP, I think county nazo sasa zitapata nafasi ya kuweza kuajiri, kwa sababu najua kuwa tuna madaktari wengi na manases wengi ambapo wanasomea katika hizi shule zetu KMTC na wapi, lakini hawapati kazi ama wanapata kazi katika zile private clinics. Kwa sababu ukienda mitaa yetu saa hii hizi private zimekuwa nyingi sana. Healthcare imekuwa expensive na imekuwa commercialized katika mitaa, ni kwa sababu ya kuwa hakuna adequate ya daktari na wale wauguzi katika nini zetu.
wauguzi,
Lakini najua sasa katika hii mfumo ya UHP ikiwa successful, then tutaona mabadiliko. Katika motivation kwa kifupi ni kusema kuwa kitu cha kwanza ni mazingira ambayo wale madaktari wanafanyia kazi.
kwa kifupi tu,
Mazingira yako vipi? Ya pili ni malipo. Wanalipwa kwa wakati bora. Wakilipwa kwa wakati bora, then utapata pia wewe umechangamka, lakini wakati malipo yako yanachelewa, then hautakuwa umechangamka, utakuwa na muda pia wa kufanya kazi.
na muda pia wa kufanya kazi,
Pia wanaangalia kama ukiangalia saa hii Chief Officer Mosiria na Waziri Silantoi na Gavana wako na mfumo mpya ambao wanataka kwanza kumotivate wale staff, madaktari na nini, kuwa at least kuna pia ile wanaangaliaga inaitwa staff motivation, ule amekuwa muuguzi bora katika huu mwezi, na that appreciation itafanya kuwe na at least a change, because sisi wa Kenya ulaumu kuwa madaktari na wauguzi are the most rude people, but that's not the case. Ni ile environment na fatigue na tumechangia vipi sisi kuwafanya vile.
na tumechangia kuwafanya vile.
Nanpata. Na sasa tunataka kama Nairobi kubadilisha huo mfumo ili muuguzi akuja kuone anajua ni ugonjwa umekuleta pale, naye atakuhandle kama mgonjwa na hatakuwa na ile hasira mnapokuwa mkihandle.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Edi na Mheshimiwa Morris, naja kwenu kwa swali lingine, lakini naarifiwa kwamba Kitsimi yuko kaunti ya Taita Taveta, anaungana nasi kwa kifupi, alafu nizungumze na Mheshimiwa Edi na Mheshimiwa Morris vile vile.
Naam, nafikiri kidogo Kitsimiyu anatatizika na masuala ya mawasiliano. Mheshimiwa Edi na Mheshimiwa Morris, vile vile wakati tunapozungumzia wauguzi, tunapozungumzia pia vile vile masuala ya motisha na kadhalika. Nafikiri pia tuzungumzie wajibu wa wananchi kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanikiwa. Iwe ni katika kutoa mapato yetu katika UHC, katika SHIF itakapoidhinishwa na kuanza kutekelezwa. Motisha utakaowapa wananchi ni motisha wa aina gani?
Ndio nirejee kwa hiyo swali, ningetaka kuguzia kitu kidogo, tatizo kidogo tunayo kule Kiambu.
Naam.
Ungepata kuna madaktari wengi ambao wako ile tunaita study leave na bado tunawalipa idadi kubwa sana, na kwa sababu ukifanya katika hii taaluma ya utibabu, ukifanya kwa miaka kadhaa lazima urudi ndio ufanye study leave, na bado tunawalipa. Kwa hivyo unakuta mko na shortage, bado mnaajiri, mko na daktari mmewaajiri, lakini hawapati hiyo huduma kwa sababu wameenda kusoma, na ni wengi na ni namba kubwa sana.
Amekwenda kusoma
Ile ingine tumekuwa na hiyo tatizo umesema ya madawa na nini. Kama saizi Kiambu tuko 85% ya essential medicine ambazo tumesupply, lakini awali ungekuwa umekuta hapo kwa hiyo hospitali bado tuko na chemist mingi pale private. Kwa hivyo daktari angekuambia hii dawa haiko, lakini angekupatia dawa ingine. Lakini yeye amekuja pale kutega wateja badala ya kuwa anapeana huduma. Kwa hivyo ni wajibu, ingawaje serikali inafanya wajibu wake, hata madaktari wetu wanafaa wafanye wajibu. Pengine unakuta unaambiwa x-ray imegoma kitu kidogo, na yeye ako na huduma ya x-ray pale. Kwa hivyo serikali iliyopita Kiambu ilikuja ikaondoa all those services ambazo ziko karibu na hospitali kwa sababu zilikuwa zinaleta ile kitu tunaita sabotage. Pia tumeweka digitalizing ya madawa na ile tunaita medical tracking. Unakuta madawa mingi inapotea na huwezi jua nani alipewa zile madawa. Lakini zile madawa unazikuta katika pahali ambapo ni private. Vile ningeambia wananchi, na ujue huu mfumo wa UHC wakati wa serikali ambayo ilipita ndio ilileta mambo ya Linda Mama. Linda Mama ni kusema kila mama akona ni right yake kuwa anapewa huduma ile ya kupata ya kujifungua bure, na ndiposa wakienda pale hospitali wanaandikishwa Linda Mama. Ni wajibu wetu wa wakazi na wananchi waweze kujiandikiza hii mambo ya NHIF. Kama vile umesikia malalamishi kwa wananchi, saa ingine wanaenda wanaitizwa deposit au kitu kidogo, lakini ukiwa na kadi ya NHIF hakuna kitu unaitizwa, utaingia hospitali whether ni ya umma au ni ya ki private, kwa sababu wanajua kuna pahali utaweza kulipa zile. Kama saizi Kiambu, kwa sababu tatizo moja ambayo inatutatiza pale Kiambu ni mambo ya waiving. Mmepeana huduma kwa wale wagonjwa, lakini kulipa ni tatizo. Kwa hivyo jambo moja tumeweka pale Kiambu, ikiwa unataka kupatiwa waiving lazima ulipe kwa NHIF, kwa sababu pengine utakuja tena.
uwe na kadi. Aha. Tena.
Sasa kadi yes, kwa sababu ukiona zile pesa ambazo kama Thika na Kiambu imepoteza kwa sababu mtu amepona, hutaki kumweka pale kwa sababu ataendelea kupata, utaendelea kumuuliza na nini na kumpatia pahali ya kulala.
Na kuna mwingine pia atakuwa anataka matibabu. Asante.
Kwa hivyo unasidwa, utamweka pale au utampatia ruhusa.
Mheshimiwa Edi, asante.
Yes.
Mheshimiwa Morris, niwie radhi, nitakupa fursa ya kwanza tukitoka mapumzikoni tu. Tutoe fursa kwa taarifa ambazo tunazipa kipaumbele baadaye saa 7 mchana, halafu nirejee kwako Mheshimiwa Morris. Tunapumzika kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tutakuwa tunarejea kuweza kukamilisha mazungumzo yetu ya leo.